Hatimaye Ustaz Juma na Musoma ameamua kutia neno juu ya sakata linaloendelea mitandaoni leo hii Tanzania linalomhusu Mwijaku na Star Diamond Platnumz, lakini vile vile na tajiri Vunja Bei. Tayari Vunja Bei amejitoa kwenye hili swala, anadai kwamba hataki kufananishwa au kushindanishwa na Diamond Platnumz kwenye point nzima ya utajiri. Lakini nini ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma baada ya kusikia Diamond ana dream ya kuja kuwa tajiri namba 1 duniani, na inakuwaje baada ya Diamond Platnumz kudai kwamba endapo Mwijaku anaamini kwamba kuna tajiri yake ambaye anamzidi Diamond Platnumz utajiri, basi wafanye mdahalo ili waweze kuoneshana kiasi ambacho wanamiliki kuanzia bank, lakini pia zile asset, makampuni ambayo wanamiliki na vitu vingine kadha wa kadha. Anasema kwamba hakuna tajiri yeyote duniani ambaye huwa anajinadi mbele ya kamera au kwenye interviews kwamba yeye ni tajiri zaidi. Kwa upande wa Diamond Platnumz anachukulia hizi kauli zake za kujinadi kwamba ana fedha nyingi bank na ana vitega uchumi vingi kama ushamba. Kuna mambo mengi sana ambayo Ustaz Juma amezungumza kwenye hii video clip. Bahati nzuri nitakupa time ya kumsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nini na nini ambacho amekizungumza na kwa nini amezungumza hivyo. Lakini vile vile tunafahamu kwamba Ustaz Juma na Musoma mara kwa mara amekuwa pia mtu wa kumtupia tupia vijembe Diamond Platnumz kidesign, kama kuna namna yeye na Diamond mambo hayaendi sawa. Yeye ni Konde Gang FC, watu wengi wanamfahamu kama shabiki damu wa Harmonize. Sasa amezungumza hivyo kwamba matajiri wengi ulimwenguni huwa wasemi kwamba wao ni matajiri au wao wana fedha nyingi. Sasa hii Diamond Platnumz mara kwa mara kusema kwamba yeye ni tajiri, ana pesa nyingi, ana asset nyingi, ana vitega uchumi vingi. Hii kwa upande wake amekuwa akitathmini kwamba ni kama watu wanakunywa vilevi, wanakunywa vileo fulani ambavyo vinamfanya Diamond Platnumz kuwa anaongea mambo ya namna hii. Mimi ni sio mwongeaji sana, nataka nikupe nafasi ya kumsikiliza Ustaz Juma na Musoma mwanzo hadi mwisho. Lakini kubwa zaidi ninalokuomba baada ya kuitazama video hii, hakikisha unadondosha subscribe yako hapo chini kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe, na kubwa zaidi hakikisha unabonyeza alama kengele ili wa kwanza kupokea update mbalimbali pindi unapokuwa na any news katika habari zote ambazo zinazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa Ustaz Juma.
Hivi jamani, huwa mnaona raha kusema wewe ni tajiri eh? Mo Dewji hajawahi kusema yeye mwenyewe ni tajiri. Bakhresa hajawahi kusema kwamba yeye ni tajiri. Mimi mwenyewe Ustaz Juma na Msoma sijawahi kusema mimi ni tajiri. Lakini mijitu mingine isiyokuwa na akili inapenda kusema mimi ni tajiri, nitakuwa tajiri wa dunia. Wewe uwe tajiri wa dunia umesoma una nini kwanza macho yenyewe kama mishikaki? Eh? Wewe utajiri hivyo mbona mnaudhalilisha utajiri? Eh? Kwa nini mnaudhalilisha utajiri? Wewe unafikiri kuwa tajiri ni mchezo? Ukishasuka virasta vyako uko kichwani unaona kama unaweza kuropoka chochote kile. Usijui ni bangi zinakutuma useme hivyo. Watu wengine wamedata kweli kiakili, rafiki yangu. Sikutaka kusema, lakini naomba bangi zenu mwe mnazivuta vizuri. Semeni nazo. Eh? Hao wenyewe wazungu wanaotengeneza makompyuta, wanaotengeneza masimu, wanatengeneza ma network, manini, mabilioni, mabilioni ya madola. Hawajawahi kusema kwamba wao ni matajiri. Ukishapiga yale madude yako tu unasema eti nataka niwe naahidi nitakuwa tajiri wa dunia. Unajua hela wewe?